Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka mkoani Iringa wilayani Mufindi, na mimi ni Shalom Robert. Shirika la World Vision Tanzania limezindua mradi wa zawadi za wanyama Nyololo Animal Gift Project, mradi unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 400 kwenye kata mbili za Nyololo na Maduma. Akisoma risala kwa waziri wa mifugo katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo unaotekelezwa kwenye kata mbili za Nyololo na Maduma wilayani Mufindi, mkurugenzi mwandamizi wa shirika la World Vision Tanzania Daktari Pascal Mayalla amesema
Shirika la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa World Vision Marekani ndio wamekuwa sababu ya kuona suluhisho hili la kuweza kuleta mradi huu wa wanyama ama Animal Gift Project kwa ajili ya kukabiliana na mambo makubwa matatu ambayo yalionekana kwenye utafiti wa awali. Moja ni swala la udumavu, lakini swala la pili ni uchumi wa kaya, na la tatu kudumisha mahusiano ya kifamilia. Mradi huu unatarajiwa kutumia bajeti ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1.4.
Mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini Mheshimiwa David Kihenzile amelipongeza shirika la World Vision Tanzania kwa kuona umuhimu wa kupeleka fursa hiyo katika jimbo lake, sanjari na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano, huku wanufaika wa mradi huo wakieleza manufaa yake.
Mradi huu ni wa kihistoria. Sisi hatuna cha kulipa wala hatuna cha kusema. Taifa letu la Tanzania ni la pili kwa mifugo nchini. Wewe ni shahidi. Tunao ng'ombe milioni 33. Tunao mbuzi milioni 7. Tunao kondoo milioni 4. Tunao nguruwe milioni 2. Na tuna mayai ya kuku, ndege, nyoka na viumbe mbalimbali karibu bilioni 4. Lakini bado iko changamoto kubwa. Je, mifugo ile ina uhusiano na maisha ya Watanzania? Wenzetu wa World Vision kupitia mradi wao wa Animal Gift, Maduma and Nyololo Animal Gift, wamekubali kuja kwenye wilaya yetu. Hatuna cha kuwalipa. Tunawashukuru sana wenzetu wa World Vision. Sisi ahadi yetu kwenu, tutaendelea kushirikiana nanyi na kuwalinda.
Tunaomba msaada watusaidie angalau mbegu tupate kwa ajili ya kunufaisha hii mifugo.
Mbegu za malisho.
Za malisho.
Ufugaji huu unanifurahisha sana. Kwanza umeniongeza ajira. Baada ya kuzurura niko nashinda nayo ng'ombe hapa na mtunza.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amesema pamoja na jitihada zinazofanywa na shirika la World Vision Tanzania za kuisaidia serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi, ni vyema wafugaji hao wakafuata taratibu za wizara katika mabadiliko ya sekta ya mifugo nchini.
Tunawashukuru sana World Vision. Lakini niseme kwamba sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeanza mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo kwenye nchi yetu. Nchi yetu, Mheshimiwa Mbunge amesema, ni ya pili kwa ufugaji kwenye bara la Afrika. Tunataka kuhimilisha mifugo yetu iliyopo hapa nchini, hii ya kiasili iliyopo, kwa njia ya chupa. Ndio maana tumenunua mtambo mkubwa wa kutengeneza mbegu ili kuhimilisha mifugo kwenye nchi yetu. Tuanze kufikiria kuvuna hiyo mifugo tulio nayo. Maeneo ya kulishia mifugo hiyo ni madogo, hayatoshi. Tukiendelea kuwa na idadi ya mifugo tulio nayo sasa hivi, tutaendelea kuwa na migogoro isiyoisha.
Mtazamaji, mradi huu utahusisha kununua ng'ombe wa kisasa wa maziwa 300, nguruwe 600 pamoja na kuku 4000. Shalom Robert wa Wasafi News, Mufindi.